Saratani hii leo imeandaa hafla ya kuhamasisha wagonjwa kuhusiana na matibabu na kuepuka ugonjwa huo. Akizungumza kwenye hafla hiyo iliyojumuisha wagonjwa wadogo kwa wakubwa na waliopona, mkurugenzi mkuu wa Texas Catherine Nyongesa amewahimiza wagonjwa na Wakenya kwa jumla kutokata tamaa na ugonjwa wa saratani unaweza kuepukika.
Ni hafla iliyowakutanisha wagonjwa walio katika matibabu na wale waliopona ugonjwa wa saratani pamoja na madaktari wa hospitali ya Texas.
Cancer is not a death sentence.
Grace mamake Nevin ni mmoja kati ya wazazi waliohudhuria hafla hii ambaye mwanaye anaendelea na matibabu ya ugonjwa wa saratani ambao bado haujafahamika. Ana imani safari bado, akitumai nembo ya kuepuka saratani kunawezekana ipo moyoni.
Nimesikia tu poa, nimesikia niko encouraged cause nilikuwa chini sana venye niliona mtoto wangu amepatwa na kansa akiwa mdogo. At least venye nimekuja kwa hii event, nimeona survivors, nikasikia at least niko encouraged.
Hii pia ni familia ya Hassan Gulo ambaye mwanao alipatwa na ugonjwa wa saratani unaofahamika kwa lugha ya Kimombo Burkitt lymphoma unahusishwa na damu kuganda. Wanasema mambo hayakuwa rahisi.
Tulipata kujua hiyo mtoto ako na hiyo ugonjwa in a very short time, na hiyo type of cancer wanasema inaenda mbio sana. So within a week his case was like ilikuwa advanced stage.
I was in pain, nilikuwa nasikia uchungu sana every time anaenda chemo, huwa analia sana cause mtoto anasikia uchungu, alikuwa analia.
Alikuwa na fura tumbo na sehemu za siri. Sasa ilipopata hiyo dawa chemo, ili shed off mara moja kwa njia damu tu, damu inatoka na all the opening like.
Wengi hulia bei ghali ya gharama ya matibabu ya saratani. Kwa Gulo ni sawia kwa kugharamika shilingi milioni 2.7 kwa matibabu ya kuokoa maisha ya mwanaye ambaye alipunguza kilo 6 walipompeleka hospitalini.
Alhamdulillah, to the end, we made it. He survived.
Akaangaliwa after like baada ya kukaa 6 months bila kutumia madawa, akaangaliwa akasemekana all those cells that ilikuwa na shida zimerudi.